Wategemee tu Watanzania vitu vizuri kutoka kwangu, kwamba isitoshe kwamba opponent ninaokutana naye huyu ni amekuja ghafla tu, kwa sababu opponent nilopangia nao nilosaini naye toka awali alikuwa sio huyu. Lakini Watanzania wategemee vitu vizuri kutoka kwangu na wategemee skills za kutosha, kwa sababu na muda mrefu sijacheza nyumbani toka nilipocheza na Nasib Ramadhani. Kwa hiyo isitoshe nitafanya vizuri inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Kuna watu nyuma yangu ambao wananiangalia, kwa hiyo inabidi nipambane, nipigane ili mradi nifikie malengo yangu, wao pia wafikie malengo yao hivyo.
Unakwenda kupigana fight ya kesho, ni fight ya mkanda mkubwa. Ilikuwa inakupa hamu kwa namna gani kupigania mikanda ya namna hii?
Nakumbuka nilimwambia bosi kuhusu fight kama hizi, natamani kupigania mikanda mikubwa ya kidunia.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara ya pili tena. Napenda kushukuru uongozi wangu wa jeshi, mkuu wangu wa majeshi, COT, kambi yote ya michezo. Napenda kumshukuru Amiri Jeshi Mkuu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nimetokea amacha. Watu wengi walikuwa wananifahamu nikiwa amacha, lakini napenda kuwatahadharisha kwamba professional, kwamba mwenye kazi yake amerudi kazini. Kwa hiyo watu wajipange, watu waje wanunue tiketi, waje washuhudie burudani mapema. Ninachokifanya ni kuendeleza kile ambacho mablaza wameacha na mimi naenda kukikuza. Ninaamini kwamba kuna changarawe wengine wako wanne au watano wako nyuma, lakini bendera iliyokuwepo ni ya kubeba nchi yangu na jeshi langu kwa ujumla. Nimetumwa ushindi na nitahakikisha napata ushindi.
Sina ishi nao. Mimi ni mtu wa kujitoa. Mimi ni mtu wa kujitoa, ndio siri yangu kubwa. Naona wana Manzese wananiaminia na kingine sijawahi kuwaangusha. Wakinituma kazi nafanya kama inavyoenda. Kwa hiyo wanafurahi, wanaburudika. Aje ushasikia pia kapigwa?
Hujai kusikia?
Ushasikia pia kapigwa KO au kapigwa kwa point, ushasikia? Ndio siri kubwa hiyo. Kuli ushindi. Mapenzi na Tanzania ni ushindi. Nikapigwa pigwa sasa usingeona jahazi nilikuwa nalo. Na baada ya Simba Manzese, baada ya Mwalimu Mashali ndio anakuja Idi Pialali, ndio mlisi wa Manzese.
Simba Mashali
anakuja Simba Idi Pialali. Kwa na mikoba na mbona Wamasai juzi pale walinipunga na mikoba. Kabisa. Kwa hiyo sasa ndio Simba original waliobaki sasa hivi, hakuna mwingine. Hakuna Tanzania hii wala Dar es Salaam Simba kama mimi hamna.
Nadhani hichi kesho itakuwa kisasi. Nina hasira kwa mengi sana maana muda mrefu sijacheza kwenye ringi. Kwa hiyo kesho nadhani Wilson Phiri nitamuonyesha. Yaani kesho ni kisasi. Yaani kesho na hapa kumuonyesha.
Hadi kufika hii siku ya leo, maandalizi ni mazuri, nimejiandaa vya kutosha. Nataka tu kuambia mimi kwamba wapenzi wa ngumi waje kuangalia burudani. Nimejiandaa na vitu vingi. Kwa hiyo mimi ndo nitaamua nishinde raundi ya ngapi au
Tunafanya kazi tunapopata kazi. Kwa hiyo kesho nitaonyesha kazi.
Bwana, tumeanza lini kubeba yale magunia?
Bwana, ile ilikuwa ni kazi yangu, sawa? Ile ilikuwa ni kazi yangu. Kwa hiyo juzi nimewakumbushia, nimeleta kuwakumbushia mashabiki zangu kwamba mimi nimetokea huku ndo nikaja kwenye ngumi. Kwa hiyo nimeonyesha uasilia wangu bwana. Ndio maana mwenyewe ukaona ukaja kuniuliza safari hii. Bora kufa kuliko unyonge. Yaani tutaongona mtu mpaka nkome safari yenu. Si wewe ya nyuma. Yaani tutaongona mtu mpaka nkome.
Mimi niwaambie kwamba nilikuwa nina kiu kubwa sana ya kuja kuchezea mkanda wa UBO na leo hatimaye nimekuja na uchezea mkanda. Kwa hiyo nimwambie tu mpinzani wangu yeye ni mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi. Kwa hiyo nimejiandaa vya kutosha.
Mimi hapa mimi ndo bondia Brazameni.
Kwako wewe ni bondia Brazameni zaidi?
Ndio, kwako wewe nikikuuliza bondia Brazameni unaomjua ni nani?
Kaka, unanigombanisha na watu. Ibra, nani anakuvutia kwenye kuvaa?
Naam.
Yani ukiwa unavaa hivi nani anakuvutia?
Kwenye kuvaa? Ananivutia kwenye kuvaa ni mzee wangu Zayumba. Ni mtu ambaye anavaa akiamua kuvaa labda kama mzee anavaa akiamua kuvaa kama kijana wa miaka 19. Yes.
Kaka, si mtu mzima yule, shughuli kwa ukingoni kabisa.
Ndio, lakini nahisi ulishawahi kumuona katika pigo zake yani.